Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, hakikisha unabaki kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification, unakuwa haupitwi kabisa na kila story na update zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Story ya Hamisa na Aziz Ki bado inaendelea, ni mwendelezo wa mahaba ambayo yameweza kuanza kwa kipindi kirefu. Tumeweza kuona toka angari Hamisa siku za kwanza anahitaji kuwa na Aziz Ki. Tumeweza kumuona kwenye baadhi ya sehemu ikiwemo viwanja vya mpira, lakini pia kwenye baadhi ya picha ambazo amekuwa akizitolea comment kufuatia kwenye posti za Aziz Ki. Lakini pia Hamisa MOBETTO kuna mengi ambayo tayari amekwisha kufanyiwa na Aziz Ki ikiwa kama ni zawadi, ambapo tumeweza kumuona Aziz Ki kwa muda mrefu na pia akikubali ombi la Hamisa ili mradi kuwa naye katika mahusiano. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiona kama jambo hili ni la masiara ya kwamba hakuna ukweli wowote ambao upo baina ya watu hawa wawili, lakini moja kati ya taarifa ambayo ikaja kutupa uhakika zaidi ni ile ambayo Ally Kamwe amekuja kutudhihirishia kufuatia kwenye hafla ambayo iliweza kuandaliwa na klabu ya Yanga, ambapo tumeweza kumwona HAMISA MOBETTO akihudhuria na kufanya yale ambayo yakaaminisha kabisa kwamba ukaribu upo, lakini pia mapenzi yapo baina ya watu hawapa wawili. Sasa muda huu kufuatia kwenye Instagram ya Aziz Ki ameweza kupost picha akiwa Dubai, naye Hamisa ameweza kushare kwenye Insta story yake ile ile post ambapo na pia ameweza kuachia picha zake ambazo zinamuonyesha akiwa huko kwa Dubai na hoteli ambayo wameweza kufikia ni moja. Kwa hivyo inaonyesha kabisa kwamba wako pamoja huko Dubai, wamekwenda kula bata. Ifahamike kwamba sasa hivi ni mapumziko, baadhi ya timu nyingi ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu zimeweza kupata break ya muda mrefu mradi kuweza kujiandaa na season ijayo. Kwa hivyo wachezaji wengi tumeweza kuwaona wakiwa sehemu tofauti tofauti, wengine wakiwa majumbani kwao, lakini pia wengine wakiwa nje za nchi kwa ajili ya matembezi ya hapa na pale. Kwa hivyo kufuatia hili watu wengi wameweza kujua kabisa kwamba jinsi gani ambavyo HAMISA MOBETTO anamhitaji zaidi Aziz Ki katika maisha yake, lakini pia kikubwa zaidi ni kuhitaji kuona hampotezi, kwa sababu tumeweza kuona mastaa wengi wanapoingia kwenye mahusiano basi yanakuwa ni mahusiano ya mkataba kwa kipindi fulani, basi yanakuwa yamekwisha. Kwa hivyo kufuatia haya tunaona kabisa kwamba Hamisa anachokihitaji ni ukaribu zaidi na sio mambo mengineyo, ambapo tumeweza kumuona kwenye baadhi ya mahusiano yake mengi amekuwa akistiki kwa kipindi cha muda mfupi na kuachana na watu ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Tumeweza kuona kuhusishwa kwake pamoja na Rick Ross, lakini pia Kevin Sowax waliweza kudumu kwa kipindi kifupi sana. Stories zikawa ni nyingi, mambo ya hapa na pale, zawadi zilikuwa ni nyingi, lakini hayakuweza kudumu. Kwa hivyo yeye na Aziz Ki anachokihitaji zaidi ni ndoa. Na tumeweza kuona kwenye baadhi ya comment nyingi ambazo HAMISA MOBETTO amekuwa akicomment kwenye picha za Aziz Ki, ni kwamba anatilia mkazo kuhitaji zaidi kuwa naye katika maisha yajayo. Ukaribu umezidi kuwa mkubwa, tumeweza kuona familia ya HAMISA MOBETTO ikimkaribisha Aziz Ki nyumbani, lakini pia tumeweza kumuona HAMISA MOBETTO naye pia akiweza kusogezwa karibu zaidi na watu wa karibu wa Aziz Ki. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo kila mmoja ana uhitaji mkubwa zaidi na mtu ambaye ameona kwamba kwa upande wake anafaa zaidi. Na mpaka muda huu tunavyozungumza ni kwamba tayari imeshatimia miezi kadhaa toka wahusishwe kwenye mahusiano, zaidi ya miezi minne au mitatu, ambapo tumeweza kuona gumzo hizi za uhusiano wa karibu zaidi wa kimapenzi, mahaba yakiwa ni mengi na ya kutosha baina ya HAMISA MOBETTO pamoja na Stephane Aziz Ki. Msimu unaokuja ni kwamba tayari walikwisha kujiandaa. Kwa hivyo tuendelee kusubiria mengi. Kwa sasa hivi kidogo mambo yako kimya kutokana na taratibu ambazo zipo, na kila mmoja atafahamu kabisa kwamba ana mambo yake, lakini usiri inabidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kila mmoja tunafahamu ya kwamba anachokihitaji yeye ni mapenzi na sio mambo mengine. Kwa hivyo msimu utakapoanza, namaanisha ya kwamba mambo yatazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu sasa hivi kidogo wanasoka wamekuwa wamepoa, kwa sababu bado mambo hayajaanza upya kama ambavyo tumeweza kuona kipindi cha awali. Kwa hiyo kwa sasa hivi kinacho trend zaidi ni hicho ambacho nimeweza kujuza, Aziz Ki akiwa Zanzibar pamoja na HAMISA MOBETTO, ndio kitu ambacho kinazungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kutokana na hili basi, watu wengi wanazidi kuamini ule ukaribu ambao upo baina ya watu hawa wawili ni kwamba ni mahusiano na sio kitu kingine, ambavyo kama mwanzo.